Letu.
Nime nzuri sana, na wewe je?
Ah, niko salama, asante kwa kuuliza.
Nina kula chakula. Nina yeah.
Okay, sawa sawa. Ndio, sasa ni saa 4:46 asubuhi. Labda unajua natoka nchini Costa Rica. Costa Rica ni nchi ndogo iliyopo Amerika ya Kati. Amerika ya Kati, Costa Rica. Hiyo ni nchi ndogo.
Amerika ya Kati,
Amerika ya Kati.
Ya Kati.
Ndio kaka.
Sijui ya Kati, Kashirika.
Ndio, Costa Rica. Subiri kidogo, siwezi kumbuka jinsi ya kuelewa hiyo. Costa Rica, okay.
Ah.
Siwezi kumbuka neno la belong to. Oh, ndio. Costa Rica belongs to Amerika ya Kati, Central America.
Okay.
Ndio. Tuko karibu na Nicaragua, Guatemala, El Salvador, Panama, nchi hizi zote. Sikiliza, Darwin, asante sana kwa kuhudhuria. Sasa labda Amuel amepoteza stima. Mara mingine amepoteza stima kwa sababu labda nchini Kenya watu wanapoteza umeme. Sawa.
Yo ninaelewa kidogo, ni mwingine, lakini you said Amuel, dakika moja. Ninahitaji, I can't even think right now. Siwezi fikiri sasa hivi.
Sawa sawa, usijali kaka, usijali, hakuna shida.
Okay. Yeah.
Mimi pia na siku zilizopita sijawahi kufanya mazoezi Kiswahili kwa sababu sasa nina kazi mpya, alhamdulillah, na nina shughuli nyingi, lakini leo ni nafasi nzuri kufanya mazoezi Kiswahili kidogo. Okay, pia tuna Jet, unaendeleaje?
Niko salama, Eduardo. Na wewe naendeleaje?
Niko salama na naendelea vizuri. Asante sana kwa kuhudhuria.
Habari Darwin?
Nzuri sana, shwari kabisa, asante. Na wewe je?
Ah, niko fresh. Nashukuru. Niko salama nzuri yako. Hali ya hewa ina joto, but well, we'll survive. Nafurahia ni hai.
Sawa sawa. Hapa ni tofauti kidogo. Hapa kuna baridi, kuna mawingi mbinguni. Kwa sababu leo ninavaa koti. Ndio, ninavaa koti kwa sababu ni baridi kidogo.
Siku hizi tulikuwa na mvua mkali. Siku hizi tumekuwa mvua mkali, heavy rains. Ndio.
Yaani ninaona una mpepo mkali.
Okay.
Mpepo mkali?
Yeah, I can see in the background there is wind
Oh, mpepo mkali.
because of the tree that is moving, started moving. It was nice. It was a breeze, and I saw it moving faster. It means it's getting stronger.
Ndio, mti.
So yeah, ina mkali.
Ndio, ndio. Lakini okay, sio ni kweli ya nilifanya sijui kama jinsi ya kuelewa hiyo. You set up that on the settings. Kisha unaweza
Usuli?
kubadilika settings au sauti tovuti hii Zoom. Ndio. Okay, na Darwin, niambie tafadhali, ulifanya nini weekendi?
Kiti tofauti tofauti. Nina mjukuu, no, wajukuu wawili, wajukuu wawili. Na ninafanya kazi, ninakuwa familia mkubwa kwa sababu wikendi nina kucheza, zungumza na kwende ninaenda kwenda kasa binti yangu na I don't know what I'm saying, but I spend a lot of time with my family on the weekends.
Okay, sawa sawa, vizuri.
Muda wakati na familia wangu.
Okay. Kisha unaweza kusema natumia muda au mimi hutumia muda na familia yangu, lakini tutaweza kutumia, subiri kidogo, subiri kidogo. Okay, well,
Kutumia muda na familia yangu. Kutumia muda mkubwa na familia yangu.
oh, subiri kidogo. Okay. Okay. Ndio. Nilitumia muda na familia yangu weekend. Okay. Iko sahihi. Nilitumia muda na familia yangu.
Nilitumia muda na familia wangu kwa wikendi.
Ndio. Ya nzuri.
Pia ninafanya kazi.
Okay. Sawa sawa. Na wewe Darwin unafanya kazi gani?
Tofauti. Nina, I don't know how to say clients. Ninafanya kazi kwa watu na
Wateja.
watu. I don't know how to say it. I have worked with people on the spectrum like Alzheimer's or autism. Mgongo ni si vizuri. Mbongo? It's a bongo.
Ubongo.
Bongo and brain or mind.
Ubongo.
Ubongo ni vizuri sana,
Sawa sawa.
lakini watu mtu mzee behave kama, I don't know how to say it, watatu.
Watatu.
So the older people act like children.
Ah, sawa sawa, naelewa.
The
So watu wazee wanatendea kama watoto, wazee wanatendea kama watoto kwa sababu wao wana tabia tofauti tofauti labda.
behavior.
Behavior, yeah, tabia hiyo.
Tabia.
Tabia inamaanisha behavior.
Tabia.
Nzuri sana. Subiri kidogo, naenda nani unaweza kuingia
Tabia ni kama watoto.
Okay, sasa na nilitumia ujumbe kwa Wanangi, siwezi kumbuka jina lake. Nangi ni daktari. Darwin, unakumbuka jina la Nangi? Siwezi kumbuka jina lake.
Yao.
Vipi?
Yao.
Yao. Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Nangi ni Yao.
No, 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 hapana, hapana. Ninaitwa Nangi kwa sababu no cuando, how do you say when? Wow.
Darwin ni Nangi.
Lini?
Si, ni Nangi.
Oh, okay. Okay.
Wakati nina kusoma lugha, nina
So Darwin, kuna Darwin Jackson ni Nangi, kuna Jason na kuna Yao.
Hapana. Yabe ni watu tofauti pia.
Unamkumbuka Yao, Eduardo?
Pole Jet, unasema nini?
Unamkumbuka Yao?
No. Ndio, lakini ninauliza kwa jina lake kwa sababu her user on WhatsApp is Nangi, lakini siwezi kumbuka jina lake.
Nangi ni Darwin Jackson.
Ndio.
Hapo hapa pa platform.
Nangi.
Sasa uko hapa platform.
Jason, hapana, Jason Stokes. Nangi ni mwanamke.
Yeah. Kuna Jason Stokes, kuna Yao, kuna Darwin Jackson. Darwin Jackson ni Nangi.
Okay, sawa.
Niye anaitwa Nangi, Darwin Jackson.
Ah, okay. I understood. Yeah, it's you. Okay. Nangi.
Unaelewa?
Naelewa. Naelewa sasa. Pole.
Yeah.
Pole, pole.
Sisi ni watu watoto, no, watu watatu tofauti.
Watatu.
Watatu
Naelewa. Okay.
tofauti.
Okay.
Ninaitwa, jina langu ni Darwin Jackson. Ninaitwa Nangi kwa sababu Wakati kusoma lugha ninabadilika langu kwa sijui kama sema. So whenever I study a language, I change the name to change my mindset when I study. It helps me stay focused on the language.
Okay, naelewa kaka, naelewa. Yeah, pole sana. Nilifikiri Nangi ni mwanamke daktari. Hakuna mwanamke anayefanya kazi kama daktari, lakini siwezi kumbuka jina lake. Kuna mwanamke daktari au daktari wa ya ki, daktari wa kiume, lakini siwezi kumbuka jina lake. Okay, nakumbuka Florentine anatoka nchini Jerumani. Nakumbuka Jason pia, Ilanston kutoka Jamaica na okay, hakuna shida. Okay, Darwin, nina swali kwako. Nangi inamaanisha gani? Nangi inamaanisha gani?
Mwalimu.
Ah, mwalimu. Okay.
Mwalimu. Na ninasoma Kiswahili na mkutano mwingi, another group.
Ah, sawa sawa.
Ili mtu na anasema Lugala. Kama unasemaje tribu or tribe?
Okay, kabila.
Kabila. Kabila letu ni, I forget which tribe.
Ah, okay.
Lakini watatu wengine, there was a lot of people already called himself Mwalimu.
Gani?
So he gave me the name Nangi, which is the same as Mwalimu, but from his dialect, his tribal language.
Sawa, naelewa. Nangi. Ah, okay, Nangi inamaanisha mwalimu, lakini katika lugha gani?
Sijui. Sielewa. How do you say nimesahau? Sahau?
Oh, I forgot. I forgot. Nimesahau.
Nimesahau.
Okay, sawa. Kisha yeah, katika lugha ngapi? Kisha lugha gani? Pole. Katika lugha gani? Kisha Kiganda au Kirundi au Kikuyu?
Kikuyu, no, hapana.
Kiganda au Kirundi, Kinyarwanda.
It was a name that started with an S.
S.
Kwa kiki iliyopita nitaweza explain to you or tell you.
Samburu. Okay. Sijali. Labda Samburu. Samburu ni kabila kutoka Kenya. Samburu ni, subiri kidogo. Samburu na Masai ni makabila zinafanana kidogo, sio rahisi. Okay.
Makabila yanahusiana na kila mmoja. Okay, unaweza kusema kwa mfano naweza kusema Masai na Samburu zanahusiana na kila mmoja. Yanahusiana inamaanisha are related. Yanahusiana na kila mmoja.
Uhusiano.
Nahusiana. Eso, kwa mfano Samburu na Masai ni makabila yanahusiana na kila mmoja. Okay. Labda nimekosea, lakini najaribu kutengeneza sentensi ndefu.
Wow. Okay.
Ndiyo kaka.
Alright. Unazungumza Kiswahili vizuri vizuri sana sasa. Siwezi elewa sana.
Lakini mara wakati wengine ninahisi siongei vizuri sana kwa sababu ninakwama, nasahau msamiati. Ningependa kuboresha kiwango changu, lakini inachukua muda fulani. Sawa. Ndiyo, siku hizi, siku zilizopita sijawahi kufanya mazoezi Kiswahili, lakini okay, hakuna shida. Unaweza kusoma kwa mfano makala, unaweza kusikiliza habari, no, habari pia simulizi za watoto au ndio, kuna mambo mengi twaweza kufanya kuboresha Kiswahili. Je, unasoma kwa Kiswahili?
Ndiyo,
Okay, si. Na unasoma vitabu gani?
ninasoma. Oh, mengi ninasoma. Yaani nasoma vitabu mengi Kiswahili. Also ninasoma Biblia Mtakatifu ya Kiswahili na kila siku natumia nyimbo za Kiswahili.
Okay, sawa sawa. Okay, je, nadhani sauti yako ni chini kidogo. Your sound is a little bit low. Kisha nina shida kukusikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa sawa.
Nadhani ni mtandao.
Ah, okay, sawa, naelewa. Okay, sawa sawa. Ndio, kwa kawaida watu wanaojifunza Kiswahili wana changamoto nyingi, kwa mfano msamiati, kusikiliza lugha. Labda unajua tovuti hii Radio France International. Kuna habari kwa Kiswahili. Naenda kushirika.
Msamiati, unasemaje msamiati na Kiingereza au Kihispania?
Vocabulary.
Ah, maneno, msamiati.
Ah, words, maneno. Okay.
Okay.
Yeah, kwa mfano, labda unaweza kushiriki skrini yangu.
Msamiati.
Subiri kidogo. Kwa mfano, okay, unaweza kutazama. Okay, mfano kuna habari Sahara Magharibi, Algeria yatangaza kumrejesha nyumbani balozi wake Paris. Okay. Sahara Magharibi, Western Sahara, Algeria yatangaza, announces kumrejesha, lakini sijui neno hilo kumrejesha nyumbani balozi wake Paris. Balozi inamaanisha ambassador or embassy. Embassy.
Balozi.
Balozi. Okay, Jed, nina swali. Unajua maana neno hilo kumrejesha? Okay, kumrejesha. Subiri kidogo, naenda. Kumrejesha.
Kumrejesha, to restore him. Kumrejesha.
To restore.
To restore a house or something. Kumrejesha.
English. Western Sahara announces recalling its ambassador to Paris. Okay. Balozi wake ambassador. Recalling, like kumrejesha. Ni sawa sawa. Kisha ni tovuti nzuri, unaweza kusoma habari nyingi. Kwa mfano, hali nchini Venezuela, Maduro alishindwa chongozi, kisha Ufaransa yaunga mkono uhuru wa Sahara Magharibi ndani ya Morocco. Kisha Mali, jeshi la Mali lakiri kupoteza wanajeshi wake wengi mjini Tinzaouaten. Kuna habari nyingi. Okay. Zinavutia sana. Tutaweza kusoma na
Swali, Eduardo.
Okay. Pole, Jet.
Weekend iliyopita kulikuwa na mkutano wa uzinduzi wa nyumba ya Mungu huko Harare, Zimbabwe. So watu oh, wow, wana piga simu na kila sasa they keep calling and sending text. So unasema nini?
Oh, okay. It says it's okay. You know, guys, we're running out of time. It says that we only have 10 minutes left. Well, let's do this because I have to do certain, I need to do certain things here because for my class that is coming maybe like in 3-4 hours. So I'm gonna leave the meeting, but if you wanna continue talking, it's okay. Jujur, Darwin, and Jack. But at least for myself, I'm gonna leave the meeting because I need to do certain things and I also need to cook.
So, okay. Marafiki zangu, asante sana kwa kuja.
Asante,
Ikiwa unataka mnaweza kuendelea, kisha naenda kutoroka. Okay, asante sana.
asante sana kwa kufungua darasa leo. Ninahitaji fanya mazoezi na kusoma Kiswahili
Bila shaka.
kwa sababu
Okay, asante sana.
Eduardo,
Kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana.
hii ni darasa lako Eduardo.
Okay, asante.
Ni darasa lako Eduardo.
Ndio, ndio.
Unafungua nini kila Jumane or which days?
Ah, ndio, labda Jumanne na Alhamisi.
Yeah, but Jumane na Alhamisi ni Amwell, ni darasa la Amwell.
Ndio.
Lako darasa ni nini?
Kwa sasa sijui, labda nitakufahamisha baadaye. Sawa? Nitakufahamisha baadaye.
Aha, ndio.
Okay. Okay, asante sana.